Mungu nisaidie. Kwa hiyo na mimi nimemwomba Mungu, Mungu anisaidie, na Mungu yuko pamoja nami mahali hapa siku ya leo. Taenda kuongea kwa ajili ya association au makundi au urafiki. Association au makundi au urafiki. Pamoja na Mungu, pamoja na Yesu na Roho Mtakatifu ambayo yuko ndani yetu, tunahitaji watu. Narudia, pamoja na Mungu na Yesu na Roho Mtakatifu ambayo yuko ndani yetu, tunahitaji watu. Kwa nini tunahitaji watu? Kwa sababu kila mtu aliyowekwa hapa duniani kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yake ambacho kiko unique au kiko tofauti. Kwa hiyo unapopata mtu sahihi, the right person, anaweza kusababisha ukaenda na mahali ambapo hukutakiwa kwenda kwa sababu umepata mtu sahihi. Na sisi watu ambao tunahitaji kuwa nao katika maisha yetu ni watu ambao watatusaidia ili sisi tufikie hatima au destiny, kwa sababu sisi tumeambiwa ya kwamba mwisho wetu, utukufu wetu utakuwa mkubwa kuliko
wa kwanza.
Nasema sisi tumeambiwa ya kwamba utukufu wetu au heshima yetu itakuwa kubwa kuliko ule wa nini? Wa kwanza. Kwa hiyo tunahitaji watu sahihi. Hata Yesu aliwaambia wanafunzi wake, alisema mtakuwa rafiki zangu kama mtafanya vile ninavyowaambia. Msiposhika hivi, potelea mbali. Wazazi wake wamekuja kwenye ibada, wanaenda kumwambia kwamba acha kuhubiri, baba yako na mama yako yuko pale. Akasema kwa nini hawajaingia humu ndani? Baba yangu na mama yangu ni hawa ambao wako mahali hapa. Potifa alimuona Yusufu kuwa takataka, ndio maana alimweka gerezani. Hakuwa mtu sahihi kwa Potifa, lakini alipomuona mfalme akasema tumpate wapi mtu kama
huyu?
Kwa nini? Kwa sababu Mungu anakaa ndani yake. Siku ambayo utapata watu sahihi, biashara yako haitakuwa vile ilivyo. Siku ambayo utapata watu sahihi, hata upiga kinanda hautakuwa hivyo, utaongeza mapigo. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Siku ambayo utapata watu sahihi, hata ndoa yako haitakuwa hivyo ilivyo. Ndio maana mzazi wa kweli anapotaka kujua mtoto wake anaangalia wanaomzunguka, leo anajua mwanangu, kwa sababu mzazi yoyote ana macho ya mbele. Anasema kwa mtoto huyu unayoshinda naye utaenda kokote. Marufuku nisimuone hapa, kwa sababu ana macho. Watu ni wa muhimu sana katika maisha yako. Hata washirika wa hapa, baba mchungaji, ukitaka kuwajua, angalia jinsi wanavyotembea. Utakuta walalamikaji wanatembea. Ni roho. Urafiki ni roho, sio hivi hivi tu. Hata watu wanaochelewaga unakuta ni wale wale kasoro majina. Hata wanaotoa, wasiotoa ni wale wale, kwa sababu ni roho. Mwambie jirani yako, hivi wanaokuzunguka ni watu wa aina gani? Hivi kweli inakuja mtu ana gari, mimi sina gari, baba ana gari, anakuja kwangu anaongea mambo.
Tano. Anaenda kuomba ushauri kwa mtu ambao hana mume, ana watoto nane ambao kila mtoto ana baba yake. Nimekuja kuomba ushauri, nifanye nini? Mume wangu hajaniachia mboga. Naomba kila mtu ajiangalie ni watu gani wanaokuzunguka. Ndio maana moja pamoja na upofu aliposikia ya kwamba Yesu anapita, akasema, "Mwana wa Daudi mrehemu." Wanaoona macho akasema, "Nyamaza, nyamaza." Akasema, "Hapana, hapana, huyu anaokuja ni mwingine." Naomba Mungu akupe macho ya kuona huyu ananifaa, huyu basi kwa heri. Friendship au urafiki is not by force, sio kwa nguvu, lakini upendo. Tunatakiwa tuwapende wote, lakini wa kumwingiza moyoni, wa kumwambia ya chumbani sio kila mtu, hata kama mnaimba naye kwaya, hapana, sio kila mtu. Imba naye kwaya, nenda zako. Umesikia matangazo haya hapa, nenda watendee kazi. Ukipata ushauri kwa kila mtu hapa, wengine hapa nikwambia we zote hizo, we zote hizo. Tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Mwingine alikaa kwenye kisima muda mrefu. Yesu alipokuja amemkuta amechanganyikiwa, ameshachoka miaka 30 na kitu, anamuuliza, anasema, "Unataka kupona?" Alisemaje? Alisema, "Sina mtu. Wenzangu wote walishaondoka, lakini mimi sina mtu." Mungu akusaidie upate watu sahihi. Mungu akusaidie upate watu sahihi. Mungu akusaidie upate watu sahihi. Mtumishi wa Mungu alisimamisha jua kwa mikono yake, mikono iko juu, waliendelea kushinda, kwa sababu ni mwanadamu, anapochoka mikono inakuja chini, wakaanza kushindwa. Watu wenye macho wakaja wakamuinua mikono ili ushindi ufanye nini?
Okay.
Uendelee. Walimuinua mkono ili ushindi ufanye nini jamani?
Uendelee.
Wapatikane watu sahihi wamwinue mchungaji. Kwa hapa mliofikia hapa, mna uwezo wa kwenda huku, mna uwezo wa kwenda huku, mna uwezo wa kwenda juu. Nirudie, kwa hapa mlipofikia, mna uwezo wa kwenda huku, mna uwezo wa kwenda huku, mna uwezo wa kwenda huku, mna uwezo wa kwenda juu. Kwa sasa hivi ni rahisi kuliko zamani wakati tumepanda. Kwa sasa hivi tutasema, wewe Mungu uliotusaidia hapa, sasa wakati umefika wa kupanua nini?
Mipaka.
Mipaka yetu. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni yeye yule jana, leo, milele na milele. Amesema, "Niteni nami nitaitikia, tawaonyesha mambo makubwa na magumu msiyo yajua." Wakati ule mgumu alitatua, leo hawezi kashindwa, lakini lazima wapatikane watu, hata kama mkuwepo kipindi kile. Nasema kipindi kile kilishapitwa, huu ni utukufu mwingine, mimi ni mwingine. Lazima na sisi tufanye kitu ili na wale ambao hawapo hapa watasema huyu wa hapa ni